Mimi ni shabiki wa timu kali Tanzania, Simba Sports Club. Simba imebadilika sana. Simba tulikuwa na tatizo sana kwenye kiungo. Ahoua pasi zilikuwa zinapotea kila wakati. Alikuwa mvivu kuzunguka. Chama sio mvivu kuzunguka. Kibu watu atanisamea kama ataona hii. Kibu amekuwa anaruka ruka tu, hamna magoli hamna nini. Mimi hata sikusikitika uondokaji wake. Basi Simba tutusubiri kilio, vilio.
Bana sawa. Karibu utuambie mtazamo wako kuelekea mchezo wa dabi wa Simba dhidi ya Yanga kule Zanzibar.
Ndio. Wa Jumapili. Ndio. Ndio, sawa. Ili si niongee kama kiongozi kwa jina naitwa Thomas Apson, mkuu wa wilaya Ikungi, lakini hapa naongea kama Tom Apson tu, sio kama mkuu wa wilaya Ikungi. Mtazamo wangu, Simba imebadilika sana. Simba imebadilika kwa wema.
Kabla yote ungedeclare kabisa interest kwamba wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa timu kali Tanzania, Simba Sports Club. Lakini katika hili naomba niwe muwazi. Kuelekea kwenye dabi ya Simba imebadilika sana. Simba tulikuwa tunaiona ya juzi juzi hapa, hata wakati tunaanza mwaka huu, mwaka jana mwishoni tuseme, sio Simba tunaiona sasa hivi. Hata Simba iliyocheza Champions League kamaliza ile ya mwishoni, mechi mbili tatu za mwisho, ndio Simba tunaona sasa hivi. Simba tulikuwa na tatizo sana kwenye kiungo. Tulikuwa tunakosa namba 10 aliyezoeleka vizuri, ambaye anajua kuunganisha mashambulizi na kulinki vizuri na kiungo. Chama ni mzoefu kweli kidogo, hana kasi ya zamani, lakini pasi zake hazipotei. Ahoua pasi zilikuwa zinapotea kila wakati. Alikuwa mvivu kuzunguka. Chama sio mvivu kuzunguka. Loemba, jina lake la kwanza limenitoka kidogo. Loemba Mkongolizi yule. Mkongolizi anazunguka vizuri, anagawa mipira, anatengeneza nafasi na anapiga mashuti. Kwa hiyo unaweza kusema, na ukiangalia mechi nyingi Simba sasa hivi, kwa ball possession, umiliki wa mpira, tukienda chini kabisa asilimia 55 au 54, lakini mara nyingi tunakwenda tunavuka mpaka asilimia 60. Kwa maana yake nini? Maana yake kwanza kuna muunganiko bora wa Simba Sports Club, wanacheza pasi, wanaonana, wanajua mpira ukienda mbele ukagoma, wanarudisha nyuma, wanaanza mpira taratibu. Wana mawinga wazuri sana. Tulikuwa tujawahi kupata mawinga wazuri kama sasa hivi. Anicet Oura na huyu Lese Geye, Gesi, jina kidogo gumu. Kidogo sijalizoea jina lake. Huyu Anicet Oura ndio nimemzoea. Wanatumia vizuri sana zile flank za kutoka kushoto na kulia, na ni mawinga wa kisasa. Huyu Gueye ni winga anatumia mguu wa kushoto. Zamani mimi katika mpira itakiwa kae mkono wa kushoto, lakini anakaa kulia. Anatokea kwa anaingia ndani baada ya kutafuta kibendera kile. Hali kadhalika kwa Anicet Oura. Kuna mawinga ambao wanatengeneza nafasi lakini pia ni wafungaji. Zamani kwa kupata winga unakuwa sio mfungaji. Anakuwa mfungaji lakini kutengeneza nafasi anakuwa sio mzuri. Niambia nani kelele haitusumbua. Kwa hiyo ile tumebadilika ikiwa tuko vizuri. Kama mnavyoona kwa upande wa goalkeeper tulipata tatizo la Musa Kamara kuugua, lakini tulimpata sasa hivi ameonyesha uwezo wake ni mkubwa. Lakini pia kama unavyoona uwezo wa The Rock bado uko vizuri. Ture nilikuwa na mashaka naye baada ya kutufungisha ile goli na hivi kwa mechi gani ile? Mechi ya Champions League kuna goli moja tulifungwa na Waarabu wetu tukarudisha kama 2-2, iliuma sana. Lakini nimeona na uwezo huo mzuri, lakini nasikia Razak naye ameanza kuimarika kiafya, kuna vizuri. Kagoma tunaogopaga tu mambo yake kuumiumia, lakini bado anaendelea kushika vizuri pale katika. Kwa hiyo Simba kiufupi kumuunganiko vizuri. Na mimi siku zote nilikuwa naamini mwalimu anaweza kutupa kitu. Amekaa benchi muda mwingi sana, ana bao 4. Kibu watu atanisamea kama ataona hii. Kibu amekuwa anaruka ruka tu, hamna magoli hamna nini. Mimi hata sikusikitika uondokaji wake. Kitendo cha mwalimu kupata nafasi, tunaona magoli, anafunga magoli mazuri, magoli ya akili, magoli ya kiufundi. Kwa hiyo na mashaka tu kwamba kinachoendelea kuhusu Soa. Soa na Baraka Mwangosi bado ni kijana mdogo mrefu, kijana mdogo, uzoefu wake mdogo, lakini Soa ndio hivyo, haaminiki, huwezi kumpanga mechi ya dabi. Kwa hiyo tunachoombea ni mwalimu awe na hali nzuri ya kiafya siku hiyo, acheze vizuri, ataweza kusumbua.
Kwa hiyo kiufupi sasa ni kwamba nani anakufa baada ya tathmini ndefu?
Lakini anayekufa ni ngumu kitu kimoja, ili Yanga watanisamee. Yanga anacheza sana mpira nje ya uwanja. Nitatoa mfano mdogo tu. Namungo na JKT. JKT mzuri zaidi ya Namungo kwa mbali sana. Wewe JKT apigwe bao 5, akili za namba yao ichanganya za kwako. Goli 5 zile zina mimi na mashaka nazo. Namungo ameweza kumzuia tena penalti yenyewe ya mchongo.
Ilikuwa itoke na alinyimwa penalty na Mungu. Ile mechi kwa sio ya Yanga kushinda. Kwa sababu wale kidogo unajua wana uhusiano na timu gani. Walikomaa, walifunga goli la mchongo. Hawa JKT tunawajua na walikuwa wanaongoza ligi, wanafungaje goli 5 kirahisi namna ile? Na Yanga hii tumeiona inavyocheza sasa hivi imeshuka kimpira. Kwa hiyo hatujui kazi ya nje ikifanyika na Yanga vizuri, tunaweza kupoteza Simba. Lakini wakienda katika uhalisia, mechi ni ngumu sana kwa Yanga. Sisi hatuna wasiwasi kwa sababu mpira mwingi tunacheza kwenye upande wa Yanga siku hiyo. Kwa sababu kama nilivyokuambia, tukipunguza umiliki ni asilimia 55. Lakini kama tunakwenda mpaka asilimia 65 mpaka 70, tunashambulia lango bila kuchoka. Spidi tunaanza nayo dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ni spidi ile ile. Lakini wakicheza mechi zao za nje ya uwanja, basi Simba tutusubiri kilio, vilio. Kwa tutaangalia wengine, tutaangalia mwanzoni pale tukiona wameshafanya walichofanya na nje ya uwanja, basi tutauzima TV zetu tuendelee na maisha mengine.
Asante sana.
Lakini vile tukienda kihalali, Simba mshindi siku ya Jumapili.
Asante sana.
Tuko pamoja.